Haki sawa kwa nani? Asiyetaka haki? Nani asiyetaka haki mnayemjua katika Tanzania? Nani? Jamani, semeni kwa kujiamini. Nani huyo? Ehe, ninyi mmesema kwa kujiamini kwamba CCM ndio hawataki haki, lakini nitayathibitisha haya leo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, umeanza na neno la mkuu wa wilaya ambaye anapitapita huko anafanya mambo ya ajabu ajabu, na mimi nataka niongezee hapo hapo na kuendelea kuwaambia wananchi wenzangu kwamba CCM ni chama ambacho kimewachoka kabisa. Lakini kabla ya yote, ngoja kwanza nitamke vizuri jina langu mlielewe. Mimi jina langu naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza, ndiyo nyumbani kwetu. Nimekuja kwenu leo kwa ajili ya kuja kuomba kura. Mwanaume wa shoka jembe kutoka kanda ya Ziwa limekuja. Tunataka tufanye kazi na mambo yaende. Hakuna kufanya mambo kilele mama lele mama. Mwanaume akishaingia kazini anaingia kazini, si ndio? Anafanya kazi ya watu, anafanya kazi kwa kujiamini, anahakikisha watu wanapata haki zao. Huyo ndio mwanaume wa shoka, Gombo Samandito Gombo kutoka kanda ya Ziwa amekuja hapa. Lakini mnaelewa mambo yetu sisi tukishatoka kule tunasema na kufanya kweli. Sasa nianze na haya ambayo makamu mwenyekiti ameyazungumza. Makamu mwenyekiti amezungumza habari ya mkuu wa wilaya ambaye anaenda analagailagai watu huko, analagailagai watu huko ili haki isitendeke. Sasa chama cha CUF tunajua kwamba haki lazima itatendeka. Wakati wa haki ukifika, lazima haki ije. Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake. Nitataja wachache wanachama Chama cha Mapinduzi ambao wamethibitisha haya aliyosema makamu wa mwenyekiti kwamba wao hawawapendeni ninyi na wako bize kuhakikisha mnapata matatizo. Sasa na ninyi mnaambiwa kwa mdomo, kwa uwazi, na masikio mnayo mnasikia, lakini bado hamchukui hatua, mnataka kulalamika. Nimefika tu hapa naambiwa malalamiko mengi. Mnalalamika nini? Mnalalamikia CCM. CCM sio wa kulalamikia. CCM ni wa kuondoa, sio kulalamika. Unalalamika nani aje akusaidie? Mnafikiri kuna malaika atakuja kuwasaidia kumuondoa CCM? Mnafikiri kuna malaika aje hapa awashike mkono? Au Mungu mnafikiri atashuka hapa? Nani alishawahi kumwona Mungu hapa zaidi ya kumwamini? Unamuomba kila siku CCM liondoke, halafu haliondoki, lipo tu. Unaomba naomba tena haliondoki, CCM lipo. Kumbe Mungu kakupa njia ya wewe kumuondoa CCM, na njia hiyo ni kura yako. Sasa CCM walishawahi kuongea. Yuko mtu anaitwa Nape, mimi nawataja kwa majina kwa sababu sio mimi niliyewawekea maneno mdomoni ya kuzungumza, walisema wao. Akiwa Kagera kipindi fulani aliwahi kusema ushindi wa CCM huko pale pale, kwa sababu kushinda sio lazima uende kwenye sanduku la kura. Una uwezo wa kushinda, inategemea na nayetangaza, si ndio? Alisema Nape, au hamjawahi kusikia? Sio maneno yangu hayo, simuwekei maneno mdomoni, lakini kwa kiburi cha CCM, kwa kiburi cha CCM akasema yeye kwamba ushindi wa CCM sio lazima uwe kwenye sanduku la kura, inategemea na anayetangaza, maana kuna matokeo halali nusu na matokeo halali kabisa na matokeo mabaya, lakini yote hayo yatakuwa sawa mbele ya CCM, inategemea na anayetangaza. Kwani anayetangaza matokeo ya uchaguzi kawekwa na nani? Sikawekwa na CCM. Huyo ni Nape kazungumza, ni mwana CCM, na ninavyoongea hivi anagombea ubunge huko. Sasa nyie mnataka mpigiliwe misumari masikioni ndio muelewe kwamba wana CCM hawawapendi. Haya, mtu wa pili, orodha bado inaendelea. Kuna mtu mmoja alitokea wa UVCCM Bukoba kule, yeye akawaambia polisi, nani anapinga pinga hapa serikali ya Chama cha Mapinduzi? Yaani huyo tunawaambia polisi, yeye alikuwa anawaagiza polisi, sijui UVCCM nao Siku hizi wanawaagiza mapolisi hawa. Aliwaambia polisi, tukiwapoteza hawa wanaomsema vibaya mama, tukiwapoteza hawa polisi msiwatafute, tutakuwa tumewapoteza sisi. Sio maneno yangu ndugu zangu, ni kiburi cha CCM, kwa sababu ninyi mmekipa Chama cha Mapinduzi kiburi kwa kutowatimua na waende mbali kabisa. Ni wakati wenu wa kuyaondoa haya. Orodha inaendelea. Ukiacha yule mwana UVCCM aliyewaambia polisi kwamba mkiona mtu analeta shida huyo tukimpoteza msimtafute, lakini spika wa bunge pia naye alishasema mkisikia mtu analalamika lalamika anamsema mama, nyoka naye. Yuko mwanasheria mmoja Mwabukusi akasema hicho kitendo ni kitendo kibaya kupita kiasi kusema na kiongozi mkubwa kama yule spika wa bunge. Lakini hawakomi, si wanajua kweli watakwenda kufanya mambo yanayoyajua. Kama vile ile haitoshi, alikuwepo mkuu wa wilaya nyingine, sijui huku ni Kiteto, huku sijui ni wapi, sikumbuki vizuri. Yeye aliwahi kabisa kusema, kwani kuna mwanachama yote wa CCM anashinda hapa? Kama sio system, kama sio mfumo. Sisi tumefanya kazi kubwa sana, tumekesha tunafanya kazi ya kuhakikisha hii imeshinda. Kuna diwani hata mmoja aliyeshinda hapa? Hakuna hata diwani aliyeshinda. Ni mfumo ndio umefanya kazi hiyo, nyie mkashinda. Mfumo ni upi? Mfumo maana yake ni vyombo vya dola. Makamu mwenyekiti kamaliza kusema hapa, tunaomba vyombo vya dola, na mimi nasisitiza kuviomba vyombo vya dola. Vyombo vya dola, jitengeni na uhalifu wa Chama cha Mapinduzi. Tunawaambia kiungwana kwamba mjitenge na uhalifu wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinasema wazi wazi kwamba chenyewe hakitaki uchaguzi, kitashinda mpende msipende. Sasa vyombo vya dola, ninyi ni Watanzania waliokusanyika hapa, kuna baba zenu, kuna mama zenu, kuna watoto wenu, kuna wajukuu zenu, kuna dada zenu. Sasa msitumie vyombo vya dola na bunduki tulizowapa kwa kodi zetu kuja kutuua sisi. Wewe askari, chombo cha dola, ukimwaga damu umemwaga damu ya ndugu yako. Lakini pia niwaulize tu vyombo vya dola, hivi ikifikia kipindi moto unawaka hapa, unawaka kabisa, ukaambiwa, si mnapokea amri tu nyie, mnasema kwamba bana, amri moja, unapiga saruti, unakwenda kufanya ulichoagizwa. Hivi bosi wako au askari wewe wa kawaida OCD akikwambia hebu shika huu moto, utaushika? Nauliza vyombo vya dola, ila msinijibu, mjijibu wenyewe moyoni moyoni huko huko kwamba nyie mnasema mnapokea maagizo, mnaelekezwa kwamba ukishaelekezwa jambo fulani wewe hutaki kuacha, unatekeleza tu. Haya, mkiambiwa kila mmoja ashike mkaa wa moto, mtashika ili mikono yenu iungue? Naamini mimi hakuna askari hata mmoja atakayeshika, mtakataa. Sasa huo uwezo wa kukataa kushika kaa la moto mnautoa wapi? Na uwezo wa kukataa kumuua mwenzio mnaukosaje? Mnaukosaje huo uwezo? Mimi nawauliza tu, lakini mjue kwamba kama ni hali mbaya ya nchi haichagui. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi wananeemeka, lakini nyie vyombo vya dola mlio wengi tuko tu sawa na sisi. Mkienda na nyie hospitali watoto wenu wanakosa madawa kama sisi. Barabara ya vumbi ndo afadhali, hata sisi tumekuja tumekaa angalau kwenye V8 hilo tunakula kodi yetu, tumekaa ndani vumbi hatulioni. Ninyi mnakaa peupe kama hivyo, vumbi yote tumetoka nayo kule lilawama la mabosi wenu hao ambao wanaiba, hawataki kujenga barabara, na nyie bado mnapiga saruti, mnasema ndio tutatekeleza haya mambo. Sisemi kwamba msipige saruti na kukubali, ila hakikisheni kwamba na ninyi haki na Mungu awaguse ndani ya mioyo yenu muweze kusimamia haki, kwa sababu najua kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya taifa imejaa vyombo vya dola tu. Hicho ndio nachokijua mimi. Vyombo vya dola vina uwezo wa kukiambia Chama cha Mapinduzi, huko unakoelekea siko. Vina uwezo na mamlaka hayo yapo.
Lakini vyombo vya dola vinatelekeza ndugu na wazazi wao na watoto wao wapate matatizo. Mwingine aliyewahi kusema mambo ya ajabu ajabu ni mwenyekiti mwenyewe wa CCM. Kabla sijafika kwa mwenyekiti wa CCM, nianze na aliyekuwa katibu mkuu Bashiru. Bashiru yeye aliwahi kusema kwa mdomo wake, akasema CCM lazima itumie vyombo vya dola kubaki na dola. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru, akasema kwa gharama yoyote iwayo watatumia dola ili wabaki kuwa kwenye madaraka bila kujali wanawakanyaga nyie kwa kiasi gani. Wamesema wao, sio mimi. Msije mkanikariri hapa mimi kwamba Gombo Samandito alisema CCM itakao. Hapana, ni wao wamesema. Haya yote ninayowaambia yapo kwenye records, yametunzwa. Wamesema watatumia vyombo vya dola. Vyombo vya dola tunawasihi vyombo vya dola. Matatizo yaliyoko Tanzania hayajaweka pembeni ninyi, na nyie mnahangaika nayo. Ndugu zako wakiugua kule na kamshahara kako kadogo polisi, unapigiwa simu, leta hela tupeleke mgonjwa hospitali. Kwa sababu kama hapa kumwona daktari tu shilingi 10,000. Hiyo 10,000 ya nini? Wengine wana neema wanakula tu. Hebu fungukeni masikio muweze pia kuona na kuamua. Haya, mwenyekiti wao wa CCM yeye alijipambanua kwa kusema, kuleni ninyi watumishi wa umma, kuleni lakini msile sana, mle kwa urefu wa kamba zenu. Yeye aliruhusu watu wale mali ya umma kwa mdomo wake. Mimi sijaweka maneno haya kwenye mdomo wake, alisema yeye, akiruhusu watumishi wa umma wale pesa za umma, lakini wale kidogo kidogo, wasipitilize kwenda kwenye meza ya mwingine. Huyo ni mwenyekiti wa chama, tena anagombea hata sasa hivi. Yaani ninyi mnataka mpate mtu wa kuwachapa viboko ndo muamue, au mnataka mwambiwe nini? Haya yote ninyi hamwezi kuyaona kweli? Mwenyekiti ambaye leo hii tena anakuja kuambia mkinichagua mimi nitawatengenezea hiki na kile. Anayo madaraka na pesa zote anazo. Kasahau nini chumbani huko ambacho kasahau kwamba hawezi kuja kuwawekea leo? Kashindwa nini kutamka kwamba leo watu watibiwe bure? Kashindwa nini mpaka aje aseme kwamba ataweka utaratibu wa maiti kutodaiwa, itadaiwa baada ya kuwa imezikwa na ndugu zake? Kashindwa nini huyu mtu? Huyu mtu ana pesa zote, vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko chini yake, pesa yote anayo yeye. Anakuja kuambia tena leo kwamba naomba mnipe kipindi kingine ili aje awaambie watu wake wale tena polepole, wasiwaambie watu yani wale kama na kipofu hivi, usimguse mkono. Anasema yeye, sio mimi. Watanzania, kupitia mkutano huu nawaambia muamke, jogoo limewika sasa, amkeni, mpeni kura mwanaume huyo hapa washoka, mwachane na mambo hayo ya ajabu ajabu. Mimi nitawafuteni machozi na sitanii, nitafanya kweli haya ninayosema, nitafanya. Mimi sina mambo ya kwamba sisi nazungumza, nitafanya haya nitakayowaambia baadaye hapa, nitayafanya, si mchezo mchezo, na wala sitanii. Hapa duniani mimi naogopa sheria na Mungu. Naogopa vitu viwili tu, Mungu namwogopa na sheria, vitu viwili tu. Sheria inaangalia haki, Mungu anaangalia haki. Nitatenda haki kwa Watanzania siku mkiniamini mimi niwafanyie kazi, nitatenda haki. Mwenyekiti huyo huyo wa CCM kasikika tena anazungumza, kulikuwa na mashindano ya vyura, vyura wanapanda miti kwenda juu, wamepanda watu wakapiga kelele, wengine shuka, utaanguka, utafanya nini? Wengine vyura wanaanguka, mmoja anaenda tu, anaenda tu mpaka akafika kule mwisho. Huyo mmoja Akashuka wenzio akamuuliza, wewe umewezaje kufika kule bwana? Akasema mimi ni kiziwi, mimi sisikii. Sasa na yeye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akasema na mimi ni kiziwi. Alikuwa anamwambia Mchechu, kafanye kazi, mimi ni kiziwi sasa hivi kama yule chura aliyeshinda, kwa sababu hakusikia kelele. Usisikilize watu jamani. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema hivi, mamlaka ya rais yanatoka kwa wananchi. Kwa hiyo kama mamlaka yake anayatoa kwa wananchi, anaanzaje kusema msisikilize wananchi? Anaanzaje kusema kwamba yeye ni kiziwi, ni chura asiyesikia? Anaanzaje na Watanzania mnamtizama hivi hivi? Ndugu zangu wa Tanzania, amkeni, jogoo limewika. Amkeni kokote kule Watanzania mliko. Haya siyo mambo. Chama cha Mapinduzi kina wadharau ya kutosha, hakiwapendi. Ndio maana kila siku mnaahidiwa vitu haviji, hapo wanaendelea kuahidi. Simbadilishe, muangalie na watu wengine. Kwani nyie mmepigiwa misumari na CCM? Ni uamuzi wenu, lakini mpigie kura CCM iendelee, muendelee kuteseka. Na mimi naomba kama mtaichagua tena CCM mwaka huu, mimi naomba msilalamike hata kidogo. Ukitimuliwa vumbi, kifua kikajaa vumbi na barabara yako hii, ingia ndani kalale, usilalamike, kwa sababu kura unayo ya kuiondoa CCM, hutaki kuitumia. Sasa hivi nasikia watu wanaanza kuhamasishana kule, tarehe 29 tusiende kupiga kura, si tufanye nini na nini. Msijidanganye. Kafu hii iliwahi kususia uchaguzi Zanzibar. Jecha alifuta uchaguzi, wakasusia kwenda, na CCM yakashangilia. Ukisusa wenzio twala, yanasema hivyo CCM yanashangilia vizuri kabisa. Kwani Zanzibar kuna nini mpaka leo? Jamani, vita vizuri, kavipigane humo ndani, hakuna kususa mtu hapa. Nendeni mkapige kura siku ikifika, na wala asikose mtu, na mzilinde na kura zenu. Hizo kura zenu zipo na zitakaa salama. Usisuse, unasusa nini? Usipokwenda kuchagua utachaguliwa yule usiyempenda, halafu tena urudi kulalamika. Yaani mkiichagua tena CCM halafu mkarudi kulalamika, mimi naomba mtafute kabisa na matatizo ili mjue kwamba mnahitaji kuamua, kwa sababu ninyi wa Tanzania mmejawa na hofu ya ajabu, mnaogopa kuamua. Kila dakika matatizo matatizo, mnalalamika tu, halafu hamchukui hatua. Malaika wa wapi atakuja kuwachukulia hatua? Nimewauliza mara nyingi nyingi, nani aliyewahi kumwomba Mungu, Mungu akamwona akashuka hapa akamwambia ulichoniomba baba hiki hapa mkononi nikupe? Nani hapa? Zamani sana, kwa wanaokumbuka kumbuka maandiko ya dini, nafikiri ni Musa au kama sio Musa ni mtu mwingine, alitamani kumwona Mungu. Akamwambia Mungu, sasa wewe unaongea tu huko huko unatupa maagizo, mbona huji tukakuona, si uje? Akamuuliza, unataka kuniona? Nataka nikuone. Alipoanza kuja, matetemeko yale, upepo yule, akasema basi basi, imetosha, usije, usifike hapa, inatosha, maagizo yako tutayatii hivyo hivyo. Sasa Mungu ana utaratibu wake wa kuambia, wa kufikisha ujumbe wake. Kaleta mitume, Muhammad amemleta, kuna mitume kama kina Bin Isa, kuna wachungaji wapo leo, kuna mashehe na wengine tu ambao hatuna vyeo vya kidini kama mimi. Ninaomba kura kwenu, lakini nawafungulia shuka ile muone maovu mnayotendewa. Ndugu zangu, sasa niseme sasa, kafu mkiichagua itawafanyia nini? Nilianza kwanza niwaambie uovu wa Chama cha Mapinduzi, na nyie mjipange kuifukuzilia mbalimbali ikapindukie huko kwenye mapinduzi yao huko wanakopenda kuambizana mapinduzi daima, mapinduzi. Sisi mapinduzi tunasikia Kongo huko, tunasikia Rwanda, tunasikia Sudani. Hapa Tanzania chama tawala kimeng'ang'ana mapinduzi daima, mapinduzi. Mnapindua mifuko yetu, mnakula na mnaambizana ninyi mle tu. Fukuza chama hiki kifutike katika historia.